Ebane, boom! Naitwa Alex_Ally26 namba. Ebane, big up sana kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu na anazidi kunifuatilia kwenye interview zote ambazo nazipitisha kwenye Herry Media. Ebane, big up sana kwa wanangu wa nguvu Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu wa nguvu sana wanisupport kwenye kazi. Ebane, leo tuko unyama ni mwingi sana, tuko kwenye location ya Young Chata. Young Chata, na unakumbuka bro, muda fulani alikuwa hayupo hapa. Alikuwa sijui amezima. Mambo vipi?
Poa bro.
Harakati.
Mambo yanaenda kabisa.
Dua nene.
Ah, yani I say.
Na kuona mwanangu muda fulani ulikuwa haupo kwenye location. Saa hizi naona unakuja afu umepamba moto wai.
Ya ndo vipindi Selo Laje bro.
Selolaje.
Selo Laje.
Na hii hapa location umekuja kutoa video ya nyimbo gani?
Nafanya ngoma ya Young Stars Beer Family Music.
Ya Family Music.
Wametushirikisha Family Music.
Au sio? Kuna wana amedai hapa katikati kwa sababu wanawake zako wote walitoka kwenye kundi ndio maana ulizima. Hiyo kauli kuisikia kwa watu.
Wanawake wangu wote kama wapi?
Yaani wanawake ambao walikuwa kwenye lebo yako ndo walivyotoka ndio maana Young Chata kama Family Music ikazima.
Mimi sijazima.
Hizo nini maana ulikuwa upo kimya sana?
Ni tatizo tu la management, bado biashara nini, mambo ya kutengeneza. Lakini mimi siwezi nikazima bro. Young Chata hapana.
Unaweza ukazima. Labda kipindi fulani ulikuwa unafanya ngoma za kipekee yako au ndo vile ulikuwa upo kimya kwa muda sana yani. Mpaka wana tukawa tunastukizia au mshikaji hayupo tena kwenye game nini?
Hamna, nipo kwenye game na nafanya kazi soon tu tunachia video zetu kama tatu hivi sijui. Zitakuwa kali sana bro.
Au si? Kuna wana wenzako wana plani, walifanya plani nyingi sana, wengine washaenda Kongo washarudi, wengine washa kutoka Kongo kufanya mambo mengi sana. Labda wewe hicho kitu umeplani nini na wewe kuhusiana na nchi yetu?
Kama wakina nani walienda wakarudi?
Timu nyingi tu, ukisikia Gangsta Music, ukisikia timu za jirani wameenda Kongo. Au unasemaje?
Gangsta Music inayo timu.
Timu au si?
Ah, poa poa bro. Hicho ni kitu kizuri lakini mimi sija na idea kama na hiyo, maana bado ninabendi sana na kazi, nifanye kwanza kazi, nitambulishe Kongo, nijulikane sana. Sio kwamba umefanya ngoma moja umejisi umepanda dau, utafika kule unapigwa mawe bro. Kwa hiyo unafanya kwanza kazi alafu ndio uende, itakuwa inapendeza vizuri na make sense. Yeah.
Sawa, lakini kwa sasa hivi mziki wako wewe kama wewe Young Chata unaona uko level gani?
Kwa muda huu level yangu iko chini sana kwa sababu ya tuseme usimamizi au management, maana vitu bado vingali vingi kwa sababu hawajabendi sana tena kikazi. Ya, yani unakuta kwanza familia nini, matatizo matatizo, lakini nafikiri washani promise washakuwa vizuri. Hapa kazi naanza tena moto sana bro. Yani nakupa wiki tatu tu utasahau kambi.
Lakini kusema kwamba wewe ndio uko nyuma, lakini wana wenzako au bendi zingine au kundi zingine unakuta kundi mpaka na management tatu wa nne, wewe unaye mmoja, tatizo nini?
Hicho kitu ni tuseme ni tamaa. Sasa ukifanya kazi za hivyo hapo unakuwa kama vile ufanyi kazi, unatafuta hela. Sasa mimi nataka kwanza kazi alafu hela zije baadaye. So nikisema nianze kupaparikia mameneja, mameneja ni wengi wanaonitafuta blaza. Mimi ni Young Chata. Sema tu nakataa kwa sababu na uaminifu na meneja wangu nini, yeah. Lakini siwezi nikafanya kitu niwe kwa huyu niwe kwa huyu, hiyo sio kazi.
Boom.
Na kazi na mtu mmoja inakuwa ina make.
Au si? Boom, tutegemee nini kwenye Family Music sasa hivi?
Family Music soon kuna minyaka itapostiwa video, Selo Laje nayo inakuja. So wakae chonjo afu wakuwa wanasikilizia tu Family Music kila siku anaiangalia. Hivyo asha post, hivyo asha post, ya, itakuwa vizuri sana.
Kuna ngoma nasikia umetoa, unatoa video hapa. Kuna ngoma nasikia inadisi watu mle, kuna watu umewagusia gusia majina yao. Why, kwa nini?
Ngoma gani?
Hii hapa mpya.
Hii hapa ya nani ya minyaka? Hiyo ngoma nimesema watu mule ndio ninawafunza waache ushenzi.
Wakina nani wa nani waache ushenzi?
Wakina Emoda, wakina nani wengine? Wapo wengi bro.
Kwa hiyo mwanangu unaona kuwaimba kuwadisi washikaji hata kuongelea vibaya.
Wataniongelea vibaya lakini wataweka akilini. Mimi sifanyi kazi ya mtu kunaona vibaya bro. Nafanya kazi ya kumuelimisha mtu. Na yeye ni hata kama ni msanii mwenzangu lakini namuelimisha hivyo hivyo.
Akayaelewe.
Akaelewe.
Wewe unawaambia wana nini yani?
Nawaambia wana sijui watufuatilie tu alafu wabaya watatupenda na wazuri watatukubali.
Haya, ndio vile mwanangu umefanya boom, umetoa nyimbo, nyimbo imeit, wana wamekusikia. Haya, ndio hivyo mwanangu umetaka collaboration na wasanii ambao umewadisi humu, inakuwaje yani?
Wanafanya tu bro, si hela. Wanafanya afu sio kwamba nimewatukana kiubaya, sio hivyo. Au sijawatukana, nimewaongelea tu, au sijamtaja mtu. Ila hapa kwenye interview nimesema Emoda kwa sababu alinichukiza siku fulani za nyuma hapo. Ndio maana nimemsema ya. Ndio hivyo blaza ya, na nipo kwenye shooting, ningeomba sana unipe hata dakika ngapi nimalizie kazi ya.
Sawa bana, nakupa ofa ya salamu kwa watu watatu.
Salamu kwanza kwa director Pelva, namkubali sana. Alafu namsalimu Kotelvo mwana Poto. Wewe ni wa kwangu bro.
Na tuseme nani hapa, Das B, nakubali sana. Yeah.
Bwana, unyama mwingi sana kwa Young Chata, anakuambia yuko location. Nyimbo inaenda kwa jina gani?
Hii inaitwa Mganga.
Mganga. Mwana yuko location anakwenda kutoa nyimbo inaitwa Mganga. Soon tu itakuwa iko hewani na soon bana, fungua data, ukiingia data bana online unampata Young Chata kwenye Family Music. Hatari hatari, au si?
Hatari.
Poa bana, unyama ni mwingi sana.